Wewe ukipata opportunity, bro, you can't.
So hizi nyumba zote ni one bedroom ama two bedroom kwa sababu sielewa.
Kuna za two bedroom na one bedroom.
Eh.
So hii area I think ilikuwa two bedroom.
Oh, hii ni one bedroom.
Kuna one bedroom.
Eh, hii ni one bedroom.
Yeah, hii ni one bedroom hii side.
The fuck? What is going on? Hey, hey. What are you doing here? Suli mume na coast. Wewe msichana kichwa kiko sawa, unafanya nini hapa? Babe.
Yo, what's up, man?
Babe nini wewe?
Bro. My baby.
Wewe.
Yo, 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 chill, chill.
You're in my house, don't touch me, bullshit.
Chill, man, chill, man, chill, man.
Nakuja kwanza hapa.
I was taking care for her for you, man.
You're taking over.
Toa hizo vitu umevaa hapo masuruari. Nataka muvae manguo zenyu, get out of my house. This is my brother's house and you're this very disrespect.
About this, about.
Talk about what?
It's okay. Those piece of idiots have to get out of this compound right now. Bro, no, relax, relax, baby sister. No, it's okay.
Alinidanganya.
No, it's okay.
So who is that to you? Huyu ni nani kwako?
No, she's my sister.
Ah, no, I'm asking yule ambaye anamuita baby. Yule ni nani kwako?
That's my boyfriend.
Your boyfriend? Leo kwa nguvu na bado tujakaa zafana ni amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. By the way, mnavyoniangalia niko hapa maeneo fulani hapa, na kwa kweli niko na Kevo, na Kevo amenitembeza huku akaniambia kweli yeye mwenyewe ameamua sasa kupatiana kila kitu cha ndugu yake Ray na dada yake, because unajua amesema vitu ambavyo ni vya dunia hivi atatafuta vyenye mwenyewe. So nikasema mbona fresh tu. Na Kevo by the way last time aliwekea mkia na yeye kwa kweli alishika adabu yake na ako chini ya sheria. Sasa ni kitu ambacho kwa kweli pia kinanifurahikia sana. So amenionyesha mjengo wenyewe ndio yule na unaendelea. So bro, inakuwaje?
Niko fiti ba.
Kwa fiti?
Yeah.
Wewe mzuri? Eh, kaka we mrefu ajabu.
Niko salama. Si ndio, eh?
Very nice.
Ndio maana tunawakimbiza huko nje. Eh?
Anyway, so lakini vile umesimama juu ya mlima ama ni aje?
Ni sawa, tutakubali tu for now. Eh.
Anyway, so kaka, nataka uniambie ni vipi because wewe mwenyewe umeamua kusema huu mjengo ni wako, na what's the plan sasa bro? Unajua hiyo ndio muhimu zaidi.
Sasa plan saizi kama hii nimeamua kuweka rentals. Unajua yule msichana aliona kunipeleka kwa daktari kuonyesha ati venye anaweza niekea mke na nini, akaona ni kama sina pesa. Lakini niko na pesa, unaona kama hii ni rental. Na hii rental nataka tunaweza tembea na wewe hapa kidogo tu tuone vile watu saizi wako kwa mjengo wanafanya kazi.
Oh, no problem bro. Yeah. Yes.
So saizi tunaona ninaweka kitu kama rentals za watu kama hizi ni kama nane hivi za kuweka watu waanze kulipa pole pole. Unajua watu wanaona ni kama mimi sina pesa.
Yes. Eh, bro, naona kazi inaendelea.
Sasa nataka
Ni aje bro? Uko fiti? Naona kazi inaendelea.
niko salama.
Eh, mazee ndio vizuri, mazee pambana ba. So bro, umesema kazi inaendelea vizuri.
Kazi iko sawa.
Eh.
Tunaendelea kujenga jenga kidogo hapa. Tuone vile itakuwa, unaona eh? Wasiseme ati tuna pesa, hatuna pesa, na unaona eh? Tuko na pesa, tunaweza simamisha mamilioni.
So what's the plan bro? Unajua mimi nataka kutembea, hii ni kama inakaa one bedroom hivi.
Hii ni one bedroom hapa kidogo. Iko unaona hapo choo, kuna corridor hapo tutaweka kioo hapa. Unaona venye iko plan vizuri kabisa.
Kaka bro, unasema one bedroom na naona inakaa two bedroom bro. Ama hujui nyumba yako vile inavyokaa?
Sasa unajua hizi nyumba zingine mtu anajenga ajuangi zote. Niko na investments mingi sana, bro.
So niulize. So hizi ni pesa ambazo ulitumia za yule mwanamke unataka kumrudishia au?
Siwezi sema ni zake, naweza mrudishia. Hizi pesa bado unajua unacheza chini ya maji eh.
Unaona zingine zilikuwa zishaisha isha tayari.
Hizi zingine zishaisha, tusha hata watu washaingia, unaona. Sasa mkisikia kelele kidogo ni wale watu wameshaingia. So hii ni plan tunajenga. Ikishaisha, niko sawa.
So nikuulize, hii investment ulipoanzisha, ulianzisha na tusimama hapa kwanza kabla tuendelee kuangalia zingine zote. Ulianzisha na hawa watu ambao labda wananinio huyo dadake Ray ama?
Kuna pesa alinipatia zile zenye tulikuwa nafaa kwenda nazo US, na hizo ndio nimeitumia at least kidogo za kujenga.
Bro, why are you lying? Because you're now sounding like a liar and I don't like it. Because the last time you returned 200,000, 180,000 ambazo ulikuwa ndani US, na pia kuna pesa ambazo alikuwa amekupatia za investment. Unaelewa? So,
We msichana anadanganya, hujui msichana bana.
huh?
Ai.
Brother, hizi nyumba nzuri, the plan was perfect. I love the way they are because unajua pia bro, furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa.
Yeah.
Na mimi nafurahi sana because bro, umeamua zaidi sasa kupeana kila kitu.
Aha.
So you have all the documents za hizi nyumba.
Niko na documents. Wacha nipatie kwetu yake. Juu sasa Hizi mambo ya daktari sioni kama itawezekana.
Eh. Eh.
Eh?
Ukisikia daktari una panic.
Hey, hii mambo na daktari hapana. Unaona mpaka huko nyuma. Sasa nilikuwa nishajenga.
Hey, oh, you've tried, bro. You've tried.
Thank you.
So lakini pia sasa unajua kukula do za watu, bro, that's not good. Na ni kitu ambacho kwa kweli mimi sitafurahikia because bro, just imagine unakula pesa za watu, bro, mwanaume mzima bana. Si utafuta hela zako bana.
Hela niko nazo ndugu, si ati sina hela. Hela niko nazo.
Uko nazo mingi mjini.
Sasa kama msichana ameamua kukupatia pesa utakataa? Na unajua wako na pesa.
So in short, we'll take advantage.
Eh?
Bro, of course I can see
Hiyo ni maneno yako, hiyo sio yangu. Eh? Eh.
You decide to take advantage ya nini? Cameraman, sina uhakika kama hizo mic zinashika vizuri. So you will confirm tujue kama kweli zinashika vizuri. Sijui. So bro, hii nyumba yote so umeamua kabisa ndio hivyo naendelea mjengo na mjengo uwe sawa.
Aha.
Na unaona una mafundi wazuri, mafundi ambao wanajua kazi wanafanya. Ni kitu ambacho kwa kweli nimefurahikia sana.
Asante. Sasa nikimpatia atakuja ajiendelezee mwenyewe juu sasa ameona mimi siwezani na kazi. Eh?
So bro, in short umeamua kabisa yeye mwenyewe ajiendelezee.
Si uliona alienda kwa daktari. Eh? Na mimi mambo msichana akinisumbua kichwa niko na wengi bana. Eh? Sio yeye peke yake bana.
Yani bro, lakini there's one thing I want us to talk about.
Ah.
Because unajua pia kwenye maisha huwezi kuwa unajidai kuwa unajua vitu ambavyo unafanya nini.
Ah.
Si ungetafuta place uweke hii mawe hii ni nini?
Hizi zitawekwa. Sasa hii hata si kazi yangu tena. Wacha akuje ajifanyie hiyo kazi eh. Si aliona yeye ni mjanja zaidi eh? Akaona, unajua aliona ule daktari kwa hizi video akaona ati mimi sasa sina anataka kurudishiwa pesa. Wacha arudishiwe pesa eh.
Naona hii place ni nzuri sana. Nikiangalia hapa nyumba imeisha vizuri na kila kitu kiko mzuri sana. So hii ni place ya kutoka nyuma ukitaka kutoka.
Exactly. No, sijafanya kazi mbaya.
So hii nyumba ni ya nini? Oh, hizi ni duka duka ama?
Hizi ni duka hii hapa ni kwenye watu wanaweza kuja kuweka shops zao na nini. Yeah.
Okay.
Because we don't joke here. We don't joke. We're very Yes.
You're very serious with work. I can see hii ni it's a very cool environment.
Exactly.
Nikiangalia ni mahali mazuri, mahali pazuri sana maana it's a developed place. Yani it's a very developed place ambayo kwa kweli napenda sana. Ukiangalia vizuri ni place nzuri sana. So bro, umesema kabisa hii kazi ulianza kitambo sana.
Nilianza kitambo nimeinvest, lakini sasa msichana wenyewe amesema kuwa hataki niendeleshe ni hizi ishakodishwa zote.
So hizi nyumba zimekuwa zimekodishwa ama labda na mbona hazijafunguliwa?
Kuna watu washaishi.
Ama ziko na milango ya nyuma?
Ziko milango na nyuma huko. Hii ni ya nyuma sasa. Mwenye hapa akitaka kuuza anaweza fungua duka auze. Basi sasa mwenye hapa hataki kunini, anataka ikae hivyo. So, yeah.
Okay. So bro, mimi I have an idea because unajua pia kurupuka tu. So where are the documents? Because that's what we want most. Because ukisema eti umempa nyumba na wewe mwenyewe you don't have the documents, is that so bad, bro? You know, mimi nahitaji ukweli ujulikane. Unaelewa? Mimi wakati mwingine mimi nimekuja kuonyesha nyumba by the way because unajua kitu yangu, furaha yangu ni kuonyesha, ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, na ukiangalia mandhari nayo ni mazuri sana. Na it's a very nice place na it's a very very cool place. Ukiangalia mambo ni mazuri na mi sina maneno mengi sana ya kusema kwa kweli. It's a very nice place, bro.
Thank you, thank you. We're trying.
Yeah.
Sasa lakini msichana, wewe unajua mambo ya wasichana mimi sielewi. Msichana amefanya nijenge nyumba kutoka hapa mpaka juu.
Na nikuulize, hii nyumba mbona inakaa kama ime take time sana kuisha?
Sasa unajua ni ile kutafuta pesa polepole uki, eh?
Kutafuta pesa za watu, bro. You bro, you're not serious, man.
Bro, si zote za watu bana, eh? Zingine hata ni zangu nilikuwa natafuta. Lakini sasa si unaona msichana amesema kuwa hataki, eh?
Sasa umeamua kunipitisha sehemu nivunjika vunjike.
Hizo unajua hapa ni vichochoro bana bro. Hapo unafaa kuangalia kidogo
Ai, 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 ai.
eh.
Wamenivunja vunja Travi. Hawa wanataka kunivunja vunja. Ai, ai, ai.
Uko sawa, uko sawa, uko sawa.
Niwe makini sio? Wamenivunja vunja.
Uko sawa lakini.
I'm good, bro, because I'm very sure hata ukisema niko sawa moyoni mwako unasema tu sio kuzuri, mambo sio mazuri.
So unajua kwanza hata nafaa kulaumu hizi mambo yote lakini. Eh?
Kwa nini? So what have I done? What have I done to be sincere?
You're the one who umeenda umefichua vitu zote, mtu hata hizi sasa hii pesa ingekuwa nakula pesa mzuri sana hapa. Eh? Lakini now because of, yeah, sijui daktari, sijui nini. Unajua wasichana, mimi sielewangi wasichana siku hizi.
Lakini pia bro, mimi what I want ni ukweli ujulikane because unajua pia mimi naona mpaka mawe umeweka hapa.
Mawe, kila kitu nimeshafanya, ni kumalizia tunamalizia. Saizi niko na pesa ya kumalizia, lakini sasa msichana amesema anataka, unajua mimi huyu msichana mimi sijui kichwa yake inakuanga aje, lakini ni sawa. So nikiwapatia documents sisi tunamalizana hivyo, si ndio?
Of course, you're supposed to give me the documents and everything because that's what we want, man.
Eh. Documents wacha nitatafuta hizo documents ni
Naona kazi inaendelea vizuri, bro. Lakini pia it's a good idea, bro, naona umepambana sana.
documents nitatafuta niwaletee.
Ni kitu ambacho kwa kweli nimefurahikia. Bro, unajua it's not easy, man. Unajua kujenga hii Nairobi si 1 2 3, bro.
Bwana, si rahisi.
I understand, lakini pia usiwe unatamani unategemea vya watu sana, bro.
Aha. Si kutegemea watu, lakini sasa wewe ukipata opportunity huwezi chukua.
Usitegemea.
Wewe ukipata opportunity bro, you can't.
So hizi nyumba sasa ni one bedroom ama two bedroom kwa sababu sielewa.
Kuna za two bedroom na one bedroom. So here I think ilikuwa two bedroom.
Oh, hii ni one bedroom.
Kuna one bedroom, yeah, hii ni one bedroom hii side.
Hii ni one bedroom. Lakini sasa bro, ni kama hata una idea hizi nyumba. Kwani ulikuwa unajenga nyumba bila idea, bro?
Wewe bana, acha hizo. Ninajua nyumba ni ile
Hauna idea za hizi nyumba kabisa.
Saa zingine zinachanganya
Lakini hizi bado mbona ni kidogo hivi, bro? Hii plan yako nayo?
Sasa unajua hii Nairobi unajua pia lazima uchanuke kidogo kama unataka kupata pesa. Natumia pesa kidogo na pesa mingi
Sasa ndio hivyo, ni vizuri na kwa kweli sasa mimi sina maneno mengi ya kusema na naona kazi inaendelea kule.
Sasa huyo msichana akikuja kuuliza, mwambie ndio hii nyumba umeshaona.
That's what matters most.
Mimi sitaki issues tena naye.
Mimi kuona tu, bro, sio haitoshi. So mimi what I'll do, tuangalie vile tutafanya because mimi furaha yangu, bro, ni kuona kila kitu kiko sawa na we'll see what to do. For now, I don't want to disclose what I'm thinking about, but for now let me just chill na nitafanya utafiti wangu vile navyojua mimi, nijue vile mambo yote yatakuwa.
Wewe unatafuta utafiti gani? Si ndio hii nyumba nimekuonyesha? Ni nini ingine unataka lakini?
I understand, eh? No, hakuna utafiti nafanya, bro. I was just joking. Would you jokes?
Ah, oh.
Yeah, you joke. So, thank you for watching me na thank you kwa kunifuatilia kila sehemu because unajua furaha yangu ni kuona kabisa kila kitu kiko sawa na kazi naona inaendelea vizuri na ni kitu ambacho kwa kweli kinanifurahisha sana na naona nyumba zinaendelea kuisha. Bro, you've really tried your level best. If it's you, yes, if it's you, you've really tried na that's what matters.
It is me bana.
Maze. So
You should believe in me bana saa zingine. Usikunileta tu daktari kila siku, you know, eh?
Anyway, no problem, bro. So for now I'll say bye bye till next time. By the way, nyuma ya kamera mtumbadi kabisa, Mtumbadi ni Travi Kabuk. Mazee, fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow, mambo iwe ni yelele zaidi. Bye bye.